Mhenga mzee, manake tukishasema hivi bungeni na ishapita na maji, akishazikwa mtu yanasaulika, yatakuja kukumbukwa labda akiaga dunia tena shujaa mwingine. Wewe unaelewa hali ilivyo katika maziara ya Lang'ata.
Mm. Naam. Ah,
Kuna wakati nafikiri ni wakati wa alikuwa waziri wa serikali za mjini, alikuwa ni nafikiri ni marehemu Karisa Maitha.
mm.
Kuna wakati alizuia mazishi pale Lang'ata, pakafanywa ukarabati mwingi ukafyekwa nini, lakini wakati wa Karisa Maitha.
Naam. Mm. Naam. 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 Huo ndio ukweli wa mambo kwamba japo yale maziara tunayaheshimu, tunayaenzi, lakini tunastahili kuwa na sera maalum, maanake wanakwenda watu wengi ambao wanaheshimiwa, wameathiri kwa uchanya jamii nzima ya Kenya, lakini wanapoondoka tunatuma rambirambi za utaniruhusu niseme ni za ahlan wa sahlan wa marhaba, ni za kawaida, hazina ule uzito. Sasa je, tunaposema kwamba hii iwepo, basi tunataka kuona yeye katika kiti chake ana uwezo wa kuhakikisha kwamba kamati imebuniwa na shughuli zinatekelezwa, tunaona mambo yakifanywa na tunatangaziwa kwamba Heroes Corner itakuwa sehemu fulani, na kuna mbinu nyinginezo pia, kama ni barabara, kama ni nini, zionekane, sio kwa kusema tu, ili hali ana mamlaka. Ni wakati wa kuamsha viongozi waamke, watekeleze.
Aliyazungumza hayo kabla sijarudi kwako Shegu. Natumai ni sauti nitaipata ya Jaco Yo Sylvester nikimuuliza pia akichangia kulihusu hilo, maana anasema tuseme miaka kama 30 40 ijayo na vizazi vijavyo, vitoto vikihadithiwa kuhusu Leonard Mambo vinataka labda vione kama sanamu, kama ni barabara, hata kama makavazi ikibidi.
Naam. Naam. Naam.
Hebu tumsikilize.
Sasa wewe fanya hivyo. Jamaa.